Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapokuwekea katika channel yetu pendwa kabisa Rich Sport. Ila kama ni mara yako kwanza kabisa unaingia Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha na ukabonyeza alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zikikufikia e bwana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Kama kawaida, mambo vipi? Natumaini utakuwa uko salama kabisa na utakuwa buheri wa afya kabisa. Kama kawaida tupo katika Rich Sport, na nina madhumuni kuja katika Rich Sport ni kuhakikisha kwamba wewe mwanakandanda upitwi na habari zote, tetesi zote za usajili tunazidi kukupa na mambo yote ambayo yamehappen this time around, na ukweli mzima kuhusu masuala mazima ya timu zetu za Tanzania, kwa sababu sasa hivi timu zimekuwa zina ushindani mkubwa sana katika masuala mazima ya kusajili wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa sana katika masuala mazima ya kimpira, lakini katika masuala mazima ya kuhakikisha kwamba benchi la ufundi linakuwa kubwa sana, kwa sababu ukijaribu kuzingatia sasa hivi katika upande wa Yanga wenyewe wameshakwisha kuwa na wachezaji ambao maarufu kweli kweli hapa Tanzania. Ningependa kumzungumzia Aziz Ki kutoka Burkina Faso, Mayele ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanahakikisha kwamba mambo yanakuwa makubwa hapa Tanzania. Kumbuka sasa hivi mchezaji ambao mwenye anaongoza na mshahara mkubwa hapa Tanzania ni Chama kwa tetesi tu, lakini pia anafuatia Aziz Ki kutoka upande wa Yanga ambapo yeye analipwa kila mwisho wa mwezi basi anakamata milioni 23. Sasa hiyo ni kwa Aziz Ki. Ni mmoja kati ya mchezaji ambao anahakikisha kwamba amesajiliwa na dau kubwa kweli kweli hapa Tanzania. Sasa jambo ambalo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii ni issue kubwa ambayo Manzoki ameshakwisha kutua Dar es Salaam. Sasa hivi ninavyokuambia ameshakwisha kutua Dar es Salaam katika ile airport kubwa hapa Tanzania. Hapa nazungumzia airport ya Julius Kambarage Nyerere pale maeneo port. Mambo yamekuwa makubwa sana this time around, na nishakwisha kukwambia kwamba basi namzungumzia msemaji wa klabu nzima ya Yanga hapa, namzungumzia Haji Sunday Manara. Kama ndivyo ambavyo unaiona picha Haji Sunday Manara akiwa airport, lakini pia unamuona ndugu yetu hapa, ndugu yetu huyu Engineer Hersi. Hiki kipande tumekinasa sisi kama wana Rich Sport na kimezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu amekuja kimya kimya, kwa sababu mara baada ya juzi kutamatika mchezo wa kule Arusha ambapo ndugu zetu hawa wa Yanga walitoka na goli mbili, lakini pia ndugu zao Coastal Union wenyewe wakatoka na goli ambalo limezua gumzo kweli katika mitandao ya kijamii, na magoli yote imesemekana wazi kwamba Mayele amezidi sana kujizolea umaarufu sana, kwa sababu kila kukicha katika mechi ya ligi hii amezidi kushinda akiwa yeye. Sasa of course wameona kwamba wamemchukua Manzoki kwa sababu ni moja kati ya mdau ambao anajua mpira na washakwisha kucheza nao siku ya Mwananchi, ambapo mchezo huu ulitamatika siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022, ambapo ilizua gumzo katika mitandao ya kijamii huku Simba, huku of course huku Yanga wakiwa wamewakaribisha wageni wao Vipers kutoka Uganda, ambapo walicheza na mpira nao, lakini pia ilizua gumzo katika mitandao ya kijamii licha kwamba Yanga kukaribishwa, lakini walipigwa magoli, lakini pia Vipers wakiwa wamerudi makwao na kuondoka na mbili. Sasa Engineer Hersi alishakwisha kuongea na Manzoki kwa sababu siku alikuja akaongea na Manzoki na akasema kwamba anahitaji amsajili katika timu kubwa hapa Tanzania. Hii ni maana ni mabingwa mara 28, lakini pia na wameapa kwamba sasa hivi itakuwa mara 29 katika ligi kuu ambayo inachezwa hapa Tanzania. Wamesema kwamba watachukua kikombe wenyewe wana Yanga ambapo imezaliwa mwaka 1935. Sasa Manzoki ameshakwisha kuongea na Engineer Hersi, ambapo Engineer Hersi wakasema labda yeye kakubali, lakini pia issue kubwa ni kwenye uongozi wa timu ya Vipers huko Uganda. Kumbuka wamemwaga pesa nyingi sana kuhakikisha kwamba mchezaji huyu anacheza mechi kubwa mbalimbali. Kumbuka na baadhi ya watu Huko nje napo wamekuwa wakiwa wanamtaka Manzoki. Sasa kwa upande hapa Tanzania nazungumzia Simba napo ikiwa namtaka Manzoki, huku nazungumzia tena Yanga ikiwa namtaka Manzoki. So Simba walienda kama nishakwisha kukupa stories. Simba walienda maeneo ya kule Uganda na wakahakikisha kwamba wameongea na uongozi wa Viper. Walivyoongea na uongozi wa Viper na wakawa wametoa dau dogo. Sasa ile dau lilizua gumzo katika mitandao ya kijamii. Lakini pia Engineer Hersi na timu yake nzima akiwemo Haji Sunday Manara naye walitoa kule maeneo ya Uganda, na timu mbili zote zilitoa Uganda. Lakini sasa fikiria kwamba dau lilikuwa kubwa ni dau gani? Dau kubwa lilikuwa la Engineer Hersi, ambapo Engineer Hersi alizungumza alizungumza na uongozi wa Viper, wakakubaliana kwamba akampa dau la bilioni 25 kwa ajili ya kumtaka Manzoki kutua Tanzania, mradi na kuchezea timu ya Tanzania ikiwa kama undersigning kama kipindi kile cha Aziz Ki ambapo alitua hapa Tanzania. Sasa mchakato ulikuwa mkubwa sana katika mtandao wa kijamii kwa sababu Manzoki alijaribu kuulizwa na shabiki mmoja kwamba mbona kama utui Tanzania, lakini pia Manzoki akajibu, ni upande wa Instagram, Manzoki akajibu akasema kwamba Tanzania nitatua na Tanzania naipenda, lakini pia baadhi tu ya timu mbili ambazo zinanitaka kimakubaliano, kwa maana ni understanding katika timu hizo. So ni timu ya Simba na Yanga. Mimi nazipenda timu zote hapa Tanzania, lakini pia Yanga ndo ametoa dau kubwa, so nategemea kuingia katika timu ya Yanga hivi karibuni. Sasa mdau akaona akajibu vizuri akasema nashukuru kwa sababu mwenyewe mwana Yanga, ukija kutoa Yanga basi utaziba yale mapengo ambayo yapo wazi kabisa. Sasa huyu ni Manzoki alijaribu kumjibu shabiki yake kwamba anashukuru the way anavyoenda kutua Yanga kwa sababu atakuwa ameziba pengo nzima kweli kweli, kwa sababu tetesi zimekuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu juzi Yanga walifanya press conference ambapo tulifanya sisi na waandishi habari na wakawa wameingia makubaliano na Jackson Group, muone ile kampuni. Sasa ile kampuni wamekaa wameshirikiana moja kwa moja na Yanga kwa maana GSM Sports, na kuhakikisha kwamba wanahakikisha huyu Manzoki ametua hapa Tanzania katika upande wa Yanga, na kweli ameshakwisha kutua. Kama ndivyo ambavyo unajionea hiyo picha ni live live kweli kweli, ambapo picha hiyo ikimuonesha wazi kwamba Manzoki akiwa mbele, lakini pia pembeni akiwa furaha tele kweli kweli, rais mwenye akili nyingi hapa Tanzania, namzungumzia Engineer Hersi ambaye anahakikisha kwamba mambo yanakuwa burudani kabisa, kwa sababu sisi tumeamua kukupa habari hapa na itakuwa ni furaha kwako wewe mwana Yanga, kwa sababu Manzoki ameshakwisha kutoa da, ameshakwisha kuonesha upendo mkubwa kwelikweli kwa wana Yanga. Kumbuka wana Yanga wameonekana wamekuwa na ushawishi mkubwa sana wa kusajili viungo wengi kama kina Aziz Ki. Kumbuka Aziz Ki kipindi kile tetesi zilikuwa nyingi, zikasemekana wazi kwamba atasajiliwa katika timu ambayo imezaliwa mwaka 1936, hapa naizungumzia Simba. Lakini pia cha kushangaza zaidi wakasema kwamba wakamshout kwamba huyu rais Engineer Hersi kwamba yeye ni rais hakuna anachokifanya bali tu anataka kiki nyingi. Lakini pia Engineer Hersi akaonyesha kwamba yeye ni rais mwenye akili nyingi, anaweza kukaa chini na kumshawishi kwamba mchezaji aje katika timu yao ya Yanga ambapo imezaliwa mwaka 1935. So jambo limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini Engineer Hersi ameshakwisha kumtuisha Aziz Ki kama ndivyo ambavyo mnakumbuka, na ilikuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia ameshakwisha kumtuisha, hapa namzungumzia Joyce Lomalisa. Lakini pia kuna kipindi zisikika tetesi kwamba huyu Mayele atahama katika timu ya Yanga na kuelekea katika timu nyingine, lakini pia watu wakasema kwamba tetesi zilikuwa nyingi, wakaamini kwamba huyu Mayele anahama kutoka katika timu ya Yanga na kuelekea katika timu zingine. Lakini pia Haji Sunday Manara akajaribu kuwaaminisha kwamba huyu Manzoki ahami hata kidogo na atakopo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa makubwa na magori yanakuwa mengi hapa Tanzania kuhusu masuala mazima. Na nadhani kama unakumbuka kulichezeka mchezo na ushakwisha kutamatika, mchezo wa Simba na Yanga ambapo ulifanyika tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2022, ambapo Simba walikuwa na moja, lakini pia Yanga walikuwa na mbili. Magoli yote alishinda Mayele, lakini pia Mayele bila nguvu ya Aziz Ki basi Mayele asingeshinda. Basi Aziz Ki akajaribu kumpa pass moja hatari ambapo ikachukua wakafanya hakikisha kwamba Yanga itoke na furaha tele kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Ile swala lilikuwa limezua gumzo sana, lakini pia mbali na stories hizo hapo, furaha yetu kwa sisi wana Yanga na sisi wanakandanda na wana Yanga kiujumla, Mwaka 1935 ndio ilizaliwa Yanga. Kumbuka Yanga ina ushawishi mkubwa na sasa hivi wako na rais mwenye akili nyingi hapa, namzungumzia Engineer Hersi ambaye anahakikisha kwamba mambo yanakuwa makubwa hapa Tanzania, kujaribu kuwasajili viungo wazito na kwenda kutetea katika benchi la mbele kabisa, ambapo litazua gumzo katika mtandao wa kijamii kwa sababu Manzoki ameshakwisha kutua Dar es Salaam. Lakini pia jana baadhi ya wachezaji wakiwa wametoka kule Arusha kushinda kupigana kufanya katika masuala mazima ya kimpira ambapo walitoka na goli mbili, lakini pia wameshakwisha kutua Dar es Salaam. Of course ni leo saa 7 usiku na sisi wana wa Rich Sport tulitua pale na tukajaribu kuangalia the way ilivyo, na Aziz Ki tulimuona, Morrison tulimuona. Sasa hawakutaka kutoa muda mmoja na Manzoki kwa sababu itakuwa imeteka mioyo, imeteka vichwa vingi vya habari hapa Tanzania. Ndio maana wakasema kwamba huyu Manzoki atue sasa hivi, kwa sababu akisema atue muda mmoja usiku ule ingekuwa imezua gumzo kweli katika mitandao ya kijamii. Sasa Manzoki ameshakwisha kutua da, na furaha kubwa kwa wanaanga, wanamtaka tu Manzoki atue kwa sababu tetesi zilikuwa nyingi. Na mimi nimeamua kuja kukupa ukweli mzima wote kwa sababu mimi sikudanganyi. Mimi nadhani unajionea hapo picha ilivyo, Manzoki akiwa yupo ameshuka na furaha tele kweli kweli, na hakikisha kwamba anatua Dar es Salaam kwa mara nyingine. Mara ya mwisho ilikuwa ni siku tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022, ambapo ilikuwa ni issue ya Mwananchi Day na walishakwisha kutua Dar es Salaam wakiwa na of course walikuwa walicheza timu ya Yanga na Viper, ambapo Viper alikuwa anachezea pale Manzoki. So inasemekana wazi kwamba Engineer Hersi alimtamani Manzoki the way anachokifanya, kwa sababu alikuwa anacheza soka lenyewe kweli kweli, ndio maana wanaanga wakazidiwa. Sasa akasema Manzoki basi ni kweli faida kubwa kweli, lakini pia alithubutu huyu rais mwenye akili nyingi hapa, namzungumzia Engineer Hersi, na kwenda kukaa chini na kuzungumza na uongozi wa timu ya Viper, ambapo Viper ikahakikisha kwamba basi inamruhusu Engineer Hersi kumchukua Manzoki na kutua naye Dar es Salaam kwenda kuhakikisha kwamba mkataba unakuwa mzuri kweli kweli katika kucheza mpira, kwa sababu ametua kwa furaha tele kweli kweli. Na Haji Sunday Manara nadhani unamuona bwana, ni furaha kweli kweli. Kama inaongopea kwa sababu tetesi zilikuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii, na nilijaribu kupitia katika page moja huko Instagram na ikasema kwamba basi mambo yanakuwa makubwa sana katika mitandao ya kijamii na wengi wamekuwa na mitazamo kweli kweli, kwa sababu nikijaribu kufuatilia hii page ikasema Lobi Manzoki anasubiri hati zake za kusafiri kwenda Dar es Salaam. So tetesi zimekuwa nyingi katika mitandao ya kijamii. Huyu anajiita Mike JNR sasa underscore official, unde akasema Lobi Manzoki is waiting for his travel documents to go Dar es Salaam. Akatuma emoji kama ya nyekundu, akatuma kama bendera ya kengele tomorrow atawapa paki. Sasa mimi nimeamua kuja kuwapa story hapa kabla hajaamua kuwapa lakini mimi nimekuja kuwapa story hapa ambapo Manzoki ameshakwisha kutua Dar es Salaam na amekuja kutoa kuhakikisha kwamba anaweka mambo sawa katika masuala mazima kucheza mechi hizi kubwa kubwa, na amesema kwamba atashiriki katika hizi issue za ligi, atakuwa nanyi kuhakikisha kwamba anaziba mapengo ambayo yako wazi. Kumbuka Aziz Ki ameshakwisha kufanya makubwa kweli katika mechi za hapa Tanzania, kwa sababu ameshakwisha kuwapasia nyingi na sifa zimekuwa nyingi sana, kwa sababu kwenye mechi hapa za Yanga ukosi kumzungumzia Aziz Ki, ukosi kumzungumzia Fei Toto, ukosi kumzungumzia Mayele, wote ni wanahakikisha kwamba wanawapa masuala mazima ya michezo pale mbele, kwa sababu na Manzoki ameshakwisha kutimia, basi timu inakuwa kubwa kweli kweli na furaha imekuwa kubwa kweli kwa msemaji wa klabu nzima ya Yanga. Licha kwamba amefungiwa, lakini pia amehakikisha kwamba anashiriki kwenda kumchukua Manzoki na Engineer Hersi naye ameshiriki. Kama ndivyo ambavyo unajionea hiyo picha, ni live live kabisa kupitia airport jijini Dar es Salaam ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Maoni yako ni yapi? Uniachie katika upande wa comment na mimi nitakuja kujibu. Mimi naitwa Richard Sanga. Hii ni Rich Sport. Basi jitahidi tu kusubscribe kwa wingi, utakuwa umetisha zaidi. Kutana tena muda mwingine, nitazidi kukupa update zote ambazo zinaendelea hapa Tanzania kuhusu masuala mazima Manzoki. Je, Simba kwa upande wao wanalichukuliaje? Bye bye, tukutane tena.